Wa mbele leo hapa iko habari ukurasa wa mbele gazeti la Raia. Gazeti la Raia Mwema ndio letwa hivyo.
Ndio.
Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ukurasa wa mbele wameweka hii habari, wanasema hatari tupu, wagombea CCM watumia waganga kulisha yamini wapiga kura, wamwaga rushwa kama njugu, TAKUKURU yanoa makucha, wabunge viti maalum wacharuka, wapinga ukomo wa miaka 10. Ako BK, hatari tupu, wagombea CCM watumia waganga kulisha yamini. Unakula hela yangu, tunaenda kwa mganga, unakula yamini. Kwamba bwana we, mimi nakula huu usembe, kama nisipompa kula huyu mimi nife hapa au nizulike na familia nzima, nipate gonjwa lisilopona, nipate jipu la sehemu mbaya, nishindwe kukaa.
We.
Anko BK, hatari tupu.
Mimi ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, hawa wagombea watarajiwa, kama hawakufanya kazi, mganga Mungu.
Wape maneno, wape.
Sijui umeelewa vizuri. Hawa ndugu zangu kama hawakufanya kazi katika maeneo yao, tunaelekea kwenye uchaguzi, basi wajue mganga Mungu. Na tumeambiwa hata katika vitabu vya dini, asiyofanya kazi asile. Na viongozi wameshasema wa vyama kwamba hawatobeba viongozi mizigo. Sasa kama hukufanya kazi unategemea mganga umpe mtu hela ukamlisha usembe, mtu atakula sembe mpaka mchele na akuchagui. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zangu, wajitathmini. Ukiona maji yamekuwa mazito, mapema kabisa jiweke pembeni, lakini utaadhirika. Utaadhirika kwenye box la kura kwa sababu
Lakini wewe unayekula yamini, kumbuka itakumizimu, itakumemena. Kwa sababu kama umekula hela kwa mganga kabisa, umelamba kabisa ile mizimu lazima ikumemene.
inategemea. Kuna hela nyingine Ali Mohamed ukizila hupatwi na chochote.
Mimi nakwambia.
Sasa kama huyo kiongozi hakufanya kazi, wewe unadhurika na nini? Hii ni hela yako, kula.
Kile kiapo kwa mganga mizimu.
Kula. Kwani mganga mwenyewe pia anataka hela? Kula, hiyo ni hela ya kwako. Unawezekana usimuone tena asirudi. Ila mimi niwaambie ndugu zangu, kwa wale ambao hawakufanya kazi, wasile, na mganga ni Mungu peke yake, kwa sababu Mungu akiamua nani awe atakuwa.
Unaambiwa sasa rushwa inamwagwa kama njugu.
Sasa hii
Wewe ndugu yangu umepata chochote kitu mpaka sasa hivi? Maana mwezi wa 3.
ni hatari sasa. Hii ndio ile hatari ambayo imezungumzwa, kwa sababu rushwa inakwenda kuamua wananchi wachague mtu ambaye hauziki kwa sababu ya fedha zake. Na hapa ndo ambapo tunakwenda kupoteza. Mara kadhaa tumekuwa tukichagua watu kutokana na mali zao, lakini sio watu ambao ni watendaji na wana nia ya dhati kuwasaidia wananchi katika maeneo yao. Tunapaswa kuwa makini sana. Shilingi 10,000, 20,000, 30,000 ya leo itakuja kutesa miaka 5. Si unanielewa vizuri? Kwa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, tuwapime viongozi wetu kwa utendaji wao kazi. Tusiwapime kwa sura zao, tusiwapime kwa fedha zao, tusiwapime kwa kujuana. Tunataka tuwapime viongozi kwa utendaji kazi, ili tunapowapa dhamana wende wakatusaidie kutuzungumzia matatizo yetu na changamoto zetu. Lakini tukitegemea tupate hela tu, maana yake hicho utakachokipata ndio itakuwa jumbe komani, Waswahili wanasema.
Haya bwana msikilizaji, na wewe tuletee ujumbe hapa. Unasemaje ndugu yangu? Hatari tupu unaiona huko na wewe ama vipi? Rushwa umeambiwa watu wanakula rushwa. Yaani rushwa sasa hivi imetengenezwa namna hiyo. Tunapeana rushwa kwa mganga.
Kwa mganga. Lakini pia sasa hivi ukiwa na birthday,
Unalamba ile dawa ya mganga, unadanganya pia, unawekewa hata glucose. Lamba sema nisipokupa kula.
glucose imechanganywa na unga wa bada.
Unashangaa vitu vina utamu, ina ladha havieleweki. Unalamba tu. Sasa shauri yenu, mnalamba mnavyolamba hivyo.
Na wewe utaalamu.
Shauri yako, mimi nakwambieni, sawa?
Lakini Ali Mohamed, katika hili nafikiri kuna haja, kama taarifa mpaka zimetoka kwenye magazeti, basi hii ni kazi ya TAKUKURU sasa.
Sawa. Miaka 4 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumepitia na hiyo story hapo kwenye magazeti ya Tanzania. Wewe mwana Dodoma unalipi la kumwambia Mheshimiwa Rais ama unaonaje?